Mtazamaji wa Ezu Media, kama ilivyo ada kila siku ya Jumamosi, kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Afya Kwanza, kinakuwa kinapita katikati tuseme ya skrini yako. Pengine unatumia simu janja au unatumia mtandao wote wa kijamii. Yote hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, tunakuelimisha, lakini pia tunakufurahisha, kwa maana kwenye swala la afya yote bwana yanafurahisha. Mengine unakuwa huyajui, lakini kupitia Ezu Media unaweza kujifunza zaidi. Mimi ni mtozi na mwanagenzi wako kama ambavyo nimekuwa nikikuletea Nixon mwana wa Mahenge. Leo tunazungumza na mgeni wetu ambaye amekuwa akizungumza mambo mengi ya kiafya na kitabibu, ambaye si mwingine ni Daktari Godfrey Tarimo kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Simiyu. Na siku ya leo msikilizaji, tutaenda kuzungumza mawili matatu kuhusu ugonjwa wa selimundu, yani sickle cell. Unaijua maana yake, chanzo chake, ama na una maswali kama ya kwangu haya na mengine mengi, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze wote kujifunza kutoka kwa daktari siku ya leo.
Asante mtangazaji. Kama ulivyosema, leo tutazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell au selimundu. Tunavyosema sickle cell, kama neno lenyewe inavyotamkika, tunaangalia aina fulani ya chembe katika mwili wa binadamu, chembe nyekundu. Kuna kitu kinaitwa hemoglobin katika mwili wa binadamu. Kitu hichi kazi yake ni kusafirisha hewa ya oxygen katika mwili wa binadamu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kitu hichi ndio kinatengeneza ule wekundu wa damu au chembe nyekundu. Kwa hiyo tunavyosema mtu ana sickle cell au sickle cell, tunamaanisha kwamba badala ya ile chembe nyekundu kuonekana katika umbo la duara, sasa linabadilika lile umbo lake, linakuwa katika shape ambayo inafanana na mwezi ambao umeandama, yani cycle. Ndio maana hilo neno limetokana na hilo neno sickle cell. Yani ile chembe inakuwa imejikunja kiasi ambacho inatengeneza katika engo fulani ya mwezi ambao umefanyaje, umeandama. Kwa hiyo hiyo ndo ugonjwa. Mtu ambaye anakuwa na hizo chembe chembe katika mwili wake ndo tunasema kwamba ana huo ugonjwa wa sickle cell. Na kwa kuendelea mbele zaidi, ugonjwa huu huwa ni wa kurithi, huwa unalisishwa kutoka familia moja kwenda familia nyingine.
Naam, daktari, kabla hujatuambia kuhusu labda unaeneaje ama ni ugonjwa namna gani, pengine tungetamani pia kufahamu zipi ni dalili za ugonjwa huu sickle cell. Mtu atajuaje? Labda akiona kingine anasema nianza kujikuna, sasa hivi tuna changamoto ya ugonjwa wa Marburg na nini, lakini je, ugonjwa huu wa sickle cell dalili zake ni zipi?
Asante mtangazaji. Ugonjwa wa sickle cell una dalili mbalimbali. Kama tulivyosema, katika zile chembechembe ambazo zinajitengeneza ambazo sio za kawaida. Cha kwanza kinachotokea, zile chembechembe zinakufa kwa muda mfupi. Kawaida chembechembe zikishatengenezwa katika mwili wa binadamu huwa zinakaa kwa siku zaidi ya 120. Kwa hiyo zile chembechembe ambazo zimetengenezwa ambazo sio za kawaida ambazo ni sickle cell huwa zina tabia ya kufa mapema kabla ya wakati huo. Kwa hiyo hicho kitapelekea mtu kuwa na dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza, mtu ataonekana ana dalili za kuishiwa damu, yani atakuwa na uchoka, anachoka, akitembea kidogo amechoka, lakini atasikia dalili za mapigo ya moyo kwenda mbio. Lakini pia kuna wengine ambao watakuwa na macho ambayo yanaonekana na rangi ya njano. Kwa hiyo ule unjano maana yake ni matokeo ya zile chembe nyekundu kufa mapema, alafu hazitoki zote katika mfumo wa mkojo na choo, mwisho wa siku zinabaki kwenye damu nyingi. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ya mtu atakuja anaonyeshana na macho ya njano. Lakini kitu kingine, kutokana na umbo la ile chembe chembe ina tabia za kukwama katika mishipa ya damu wakati zinavyosafirishwa pale, ndugu mtangazaji, huwa zina tabia ya kukwama katika zile mabomba ya damu. Kwa hiyo ikikwama sehemu yoyote katika mwili inasababisha ile sehemu kutoka pale ilipokwama kwenda sehemu ya chini yake kuvimba. Kwa hiyo mtu ataonekana anavimba sehemu za vidole, anavimba sehemu za miguu. Hiyo mara nyingi inaonekana sana kwa watoto kwamba itavimba sehemu ambayo damu itashindwa kwenda kwa muda fulani mpaka ile damu ije kwa spidi kali isukume ile chembe ambayo imekwama iende upande wa pili. Kwa hiyo dalili nyingine mojawapo Ni mtu atakuja na maumivu makali ya eneo ambayo damu itakuwa imefanyaje, imeshindwa kupita. Kwa hiyo dalili nyingine ni maumivu makali, dalili nyingine ni kuvimba kwa sehemu mbalimbali za miguu, dalili nyingine ndio hiyo ambayo nimeisema ya kupata unjano wa kwenye macho. Lakini kitu kingine pia inaweza ikasababisha mtu akapoteza fahamu au stroke kwa kama chembechembe zile zitagoma kwenda kwenye upande wa kichwani. Kwa hiyo ukiona mtoto anaishiwa damu mara kwa mara au mtu yeyote anaishiwa damu mara kwa mara, kitu kimojawapo cha kupima ni ugonjwa huu wa sickle cell, ndugu mtangazaji.
Na bahati nzuri msikilizaji na mtazamaji, swali ambalo nilikuwa nalo kwa ajili yako au kwa niaba yako tayari daktari amelijibu, kwa maana tuliwahi kutana na binti mmoja, nafikiri alikuwa ni kati ya umri wa miaka 10 mpaka 14 hivi, lakini akawa na changamoto, damu zinakatika mara kwa mara, yaani akiwekewa damu zinakauka kwa mujibu wa maelezo yake. Hizi damu zinaweza zikakaukaje kwa mtu na hazitoki, haziingii na kutoka, lakini akiwekewa damu baada ya muda unaambiwa kiwango chake cha damu kipo chini. Sasa wakawa mojawapo ya changamoto ambao walikuwa wanapita nayo, walioenda hospitali vipimo vikaonesha mtu huyo pia ana ugonjwa huu wa sickle cell. Sasa pengine kuna mtazamaji wetu ambaye anapitia labda ana dalili za namna hii. Bwana, mimi nikwambie kwa maelezo ya daktari, wewe nenda katika vituo vya kutolea huduma za afya ili uweze kupata vipimo na ubainike kama una changamoto. Daktari atakuja kutueleza hapa baadaye ni namna gani sasa tunaweza kupata matibabu ya changamoto hii au ya ugonjwa huu wa selimundu ama sickle cell. Sasa daktari, umezungumza hapo awali kwa habari ya chanzo, ulikuwa ukizungumza nikaukatisha ili walau tujifunze kuhusu dalili. Sasa chanzo chake ni nini?
Asante ndugu mtangazaji. Ugonjwa huu wa sickle cell mara nyingi chanzo chake kikubwa ni ugonjwa wa kurithi au genetics. Kama tujuavyo, ili mtoto atengenezwe tunahitaji mbegu kutoka kwa baba na tunahitaji mbegu kutoka kwa mama. Ndipo zile mbegu zitaungana na kutengeneza chembechembe ambazo zitakuja kumtengeneza yule mtoto. Sasa imegundulika kwamba endapo kama baba na mama wana athiri ya kuwa na sickle cell katika familia zao, ndipo pale ambapo zile mbegu zikishaungana zinapotengeneza yule mtoto, ndipo mtoto anafanyaje, anaitengeneza, anakuwa na sickle cell. Tuseme kuna kitu ambacho kinatengeneza zile chembechembe nyekundu katika ule muunganiko. Sasa ikitokea labda tuseme labda iko kitu ni S ndogo, alafu baba ana S kubwa katika mwili wake na S ndogo ambayo inaweza kutengeneza mtoto wa sickle cell. Akakutana na mama ambaye naye ana S kubwa na S ndogo, ambayo sasa zile S ndogo zikija kukutana ndipo zitatengeneza mtoto ambaye ana nini? Ana sickle cell. Ila ikikutana ile S kubwa na ile S ndogo katika ule muunganiko, ndio itatengeneza mtu ambaye atakuwa ana ule ugonjwa wa sickle cell kwenye mwili ameushikilia, lakini hataonyesha dalili za kwamba ana sickle cell, tofauti na yule mtoto atakayetengenezwa ambaye ana zile S ndogo zote kwa pamoja. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na sickle cell ameishikilia, lakini asionyeshe dalili yoyote endapo itakuwa ni sickle cell ambayo imetengenezwa na S kubwa na S ndogo. Lakini wakikutana mtu ambaye ana S kubwa na S ndogo wa kike na wa kiume ambaye ana S kubwa na S ndogo, wana chansi 25% ya watoto ambaye atakuwa amewazaa kupata ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo maana tunasema ugonjwa huu ni wa kurithi kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Naam, hapa mtazamaji, umejifunza wale wanasayansi kipindi hicho cha masuala ya genetics. Utaambiwa kuna ile mishale bwana, unashuka unashuka, lakini unakutana na kitu wanakiita normal bacteria.
Kuna cross multiplication. Sawa sawa.
Daktari mwenye kamera kidogo anatukumbusha kumbusha.
Sawa sawa.
Lakini sasa daktari, hii imekaaje? Kwa mfano kuna kama mama ana ugonjwa huo ila baba hana, je, kuna uwezekano wowote ama ni kuna uwezekano kiasi gani wa mtoto kupatikana ambaye ana ugonjwa wa sickle cell?
Kama nilivyosema, kama baba hana kabisa, yani ukisema hana kabisa manake hana kile kimelea cha S ndogo, Yaani zote ni S kubwa na S kubwa. Alafu mama anao kabisa, maana atakuwa na S ndogo zote mbili. Sawa. Kwa hiyo ukichukua S kubwa mbili na S ndogo mbili, ukizikutanisha, watoto wengi utakaowapata watakuwa wameshikilia ule ugonjwa, ila hawataonyesha dalili za ule ugonjwa wa sickle cell. Sasa wale watoto wakija sasa kupata mtu mwingine ambaye ana S kubwa na S ndogo, wakaenda kuoana nao kule, ndio watakuwa na chance ya sickle cell. Kwa hiyo tutasema kwamba imetokea kwenye ukoo wa nani? Wa mama yao.
Sasa daktari, labda hapa kwa ushauri wa kitaalamu, tumekuwa na utamaduni ambao tunazungumza, lakini tukishapata wenza wetu pale, hususa vijana kutaka kuoa, watu wamekuwa wakikimbilia kupima magonjwa kama HIV, lakini magonjwa kama haya mengine imekuwa mtu akishapima akaona kwamba yeye ukimwi hana na anaona basi tayari yuko salama. Je, ni nini sasa ambacho tunaweza tukajifunza kutokana na somo hili hususa kwa wale ambao tunakuwa tunatafuta wenza wetu?
Ya, asante. Nafikiri ni elimu tu, tunavyotoa elimu namna hii watu wanakuwa wanafahamu baadhi haya magonjwa, labda inakuwa watu hawayafahamu, ndio maana wanakuwa hawayapi kipaumbele. Kwa hiyo sababu mwisho wa siku tunavyotoa elimu watu wakayajua, kwa hiyo itakuwa rahisi pia watu wakishaona watu ambao wanateseka, watoto wanateseka kutokana na ugonjwa huu, watajikuta na wao wanafanya jitihada za kufanya uchunguzi kabla hawajafanya nini, ile kufanya hitimisho la kufanya ndoa. Kwa hiyo tunawahamasisha watu pia waichukue ili ugonjwa kama ni ugonjwa la kijamii ambalo pia linasumbua watu, nalo waliweke katika kipaumbele cha kufanya nini vipimo kabla ya kufanya nini hitimisho la kufanya hizo ndoa.
Sasa daktari, ni mtu atafahamuje sasa kwamba ana ugonjwa huu?
Cha kwanza lazima kabla hujafanya uchunguzi wa kuoa, maanake lazima uwe umeshauliza kwenye familia zao, familia yako kama una ugonjwa fulani, una ugonjwa fulani, kwa sababu ushajua ugonjwa huu ni wa kulisi sambamba na magonjwa mengine, lakini ukishaulizia huo ugonjwa, ukishajua kwamba ni ugonjwa fulani upo, lazima na wewe uchukue nini tahadhari za kwenda kufanya uchunguzi zaidi. Lakini pia tumeshasema zile dalili ambazo zinaonekana kwa nani, ambazo sio lazima kuzirudia, kwamba zile za mtu anaishiwa damu mara kwa mara, kwa njano, kuumwa maumivu mara kwa mara sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo itasababisha kugundua kwamba kuna hii hali ya huu ugonjwa na kuchukua tahadhari mapema.
Sawa, sasa nimepima, nimeambiwa nina ugonjwa huu wa selimundu. Ninafanya nini? Maanake matibabu yake, je, ugonjwa huu unatibika ama matibabu yake yakoje daktari?
Asante. Labda kabla sijaenda kwenye matibabu, tupitie kwenye madhara ambao labda watu hawafahamu madhara ya ugonjwa huu, au mtu anasumbuka kiasi gani akipata ugonjwa huu, ndipo tumalizie kwenye matibabu yake. Madhara ya kwanza katika mwili wa binadamu ambao tunapata, tulisema kuna kitu kinaitwa stroke. Kwa mtu, stroke ni ugonjwa ambao mtu anaweza akapoteza fahamu ghafla au akaparalyze upande mmoja wa mwili wake, na hiyo inatokana na zile shepu ya ile seli inavyopita kwenye ile mishipa ya damu ya kwenda kwenye ubongo, inaweza ikakwama sehemu. Ikikwama na kichwa huwa ubongo na tabia moja, ukikosa damu hata kwa sekunde kadhaa huwa una shut down au unazimika. Kwa hiyo mtu anaweza kaanguka. Kwa hiyo kitu ambacho anakipata au madhara ambao wanayapata wagonjwa wao wa sickle cell, wanaweza akapata stroke, akaanguka ghafla au akapoteza fahamu ghafla au akaparalyze upande mzima. Kwa hiyo sio kasema mtoto wangu amerogwa au huyu mtu amerogwa, ni huo ugonjwa wa sickle cell, hayo ni moja ya madhara yake. Madhara mengine, wagonjwa hawa wanakuwa na hatari kubwa ya kupata infection. Lakini pia kuna kitu kinaitwa priapism. Nikisema priapism kwa Kiswahili maana yake especially inatokea kwa watoto wa kiume au wanaume. Mtu ambaye ana sickle cell anaweza akasimamisha uume ukasimama kwa muda mrefu bila kurudi. Yaani uume unaweza ukasimama tu ghafla na usirudi katika nafasi yake ya kawaida, kwa sababu ile mishipa ambayo inapitisha damu inakuwa zile chembe zimefanyaje, zimenasa kwenye sehemu ya uume. Kwa hiyo uume unasimama kwa muda mrefu bila kufanyaje, kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo pia ni baadhi ya madhara ambayo wanayapata kwa wagonjwa wenye sickle cell, hasa kwa watoto wa kiume au wanaume. Lakini pia kuna kitu kinaitwa necrosis kitaalam. Tunaposema necrosis maana yake ni kama mtu akufunge mkono, afunge hii sehemu ya mkono hapa, Akishafunga ile eneo, manake damu itakuja mpaka hapa, lakini kwenda huku haitaenda. Kwa hiyo ile eneo la huku litaanza kuwa jeusi. Ikishakuwa jeusi, manake hii sehemu ya huku itakuwa haina tena kazi. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinaitwa nini? Necrosis. Yaani kuna sehemu ya mwili inakuwa haipati mawasiliano ya damu kwa sababu ya ile chembe chembe zimefanyaje? Zimeziba. Kwa hiyo ile sehemu ambayo itakosa yale mawasiliano, mwisho wa siku itasababisha nini? Itapata hiyo necrosis, kwa hiyo itaharibika. Kwa hiyo ni moja pia ya madhara ambayo pia hiyo inatokea sana kwenye maeneo ya mifupa ya kuanzia kwenye nyonga kushuka chini. Kwa kuna mishipa ya damu mingi sana kwenye sehemu za nyonga ikipata hiyo hali inakosa nani, kwa hiyo mifupa hapo inaharibika, kwa hiyo mtu atashindwa hata kutembea. Na kitu kingine ambacho kinatokea au madhara mengine ni ule utengenezaji wa ule unjano sasa. Ule unjano unakuja kwamba ule unjano unakuja baada ya zile chembe chembe zile ambazo zimetengenezwa katika shape ambayo sio hizo ambazo ni sikla zinavunjika mapema au zinakufa mapema. Kwa hiyo kuna utaratibu fulani kwenye mwili zinavyovunjika huwa zinabadilishwa kwenye namna ambayo ina uwezo wa kutolewa kwenye mwili, ambayo inaweza katolewa kwa njia ya mkojo au kwa njia ya choo. So sasa ile sumu ambayo ndio inakuwa imetengenezwa mwisho wa siku inakuwa nyingi wapi? Kwenye mwili. Kwa sababu zimekufa chembe nyingi. Mwili una uwezo wa kutoa chembe kadhaa kwenye mwili zitoke kwa muda fulani, lakini zile ambazo zimekufa ni nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku zinabaki kwenye mwili, kwenye damu, maana mtu anaonekana anafanya na ule unjano unjano. Kwa hiyo hicho kitendo pia kinaweza kikapelekea, kwa sababu ule unjano ndio unaenda kuchujwa kwenye mfuko wa nyongo. Sasa ule mfuko wa nyongo ambao ndio unatoa sasa ule uchafu unapeleka kwenye sehemu za utumbo, una uwezo wa kufanyaje? Wa kuvimba, kwa sababu inakuwa imejaa nyingi, ikashindwa kutoka, au ikatengeneza vichembechembe kama vichumvi chumvi ambavyo tunaita kama mawe. Inaweza kutengeneza vichumvi chumvi, lakini zinaweza kama mawe, zikaziba ile njia ya kutokea. Kwa hiyo zikaendelea kubaki zikawa nini? Zikawa nyingi. Kwa hiyo hicho pia ni hiyo ni madhara mojawapo ya watu ambao wana sickle cell, wanaweza kupata ule unjano unjano, lakini na mirija ya nyongo ikatengeneza aidha mawe au ikaziba kutokana na zile kuvimba, kutokana na ile sumu ambayo imekuwa nyingi kwenye mfumo wa nani. Lakini kingine, vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea, wanaweza kupata vidonda ambavyo haviponi. Yaani mtu anaweza akaumia sehemu ya mwili wake, lakini uponaji wake ukawa hafifu kwa sababu ya tunategemea ile chembechembe nyekundu zile za damu zipeleke mawasiliano pale kwenye kile kidonda, ili kidonda kifanyaje? Kipone kwa haraka. Kwa hiyo sasa zile chembechembe kwa sababu zinakufa mapema, kwa hiyo yale mawasiliano ya kupeleka pale yanakuwa machache. Kwa hiyo pia mtu anaweza kawa na kidonda muda mrefu. Kwa watu pia ukiachana na sukari, watu ambao wana vidonda vya muda mrefu pia tunatakiwa kuwachunguza ugonjwa huu wa sickle cell. Lakini pia magonjwa kama ya figo, mtu anaweza kupata magonjwa ya figo kutokana na pia hiyo ya usafirishaji wa ile damu kwenda kwenye eneo la figo ukawa ni mchache. Kwa hiyo figo ikawa inahangaika kuchuja, mwisho wa siku ikashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo inaweza kawapata wagonjwa hao wa sickle cell. Kwa hiyo ukiangalia hayo madhara ni mengi, na mengine kwa mfano kama wajawazito pia, mtu akiwa na sickle cell na ni mjamzito pia anakuwa katika hatari pia ya mimba kutoka. Cha kwanza. Cha pili pia yule mtoto kule anaweza yale mawasiliano ya kupeleka zile virutubisho kwa mtoto yakapungua, mtoto anaweza kafia tumboni. Lakini pia unaweza ukapata yani ile damu inavyoenda inaweza kusababisha pressure kubwa, kwa sababu mwili unahangaika kusukuma ile damu, pressure ikawa kubwa. Kwa wajawazito wanapataga pressure kubwa ambayo inaweza kawapelekea wakapata kitu ambacho kinaitwa kifafa cha mimba. Kwa hiyo unaona mtangazaji, yani madhara ya ugonjwa huu ni makubwa na ni mengi ambayo yanaweza kusababisha binadamu akapata akaishi akafa kutokana na madhara haya. Lakini pia wengine wanapata maumivu ambayo hayaishi. Mtu anaweza akameza dawa ya maumivu, maumivu hayaishi. Kwa hiyo mtu akawa anaishi kwa maumivu kila siku. Kwa hiyo ambayo ni hiyo hali ambayo sio ambayo itasababisha mtu asifanye hata kazi zake na asile vizuri, asifanye nini kwa sababu ya yale maumivu. Kwa hiyo madhara mojawapo pia ni kupata maumivu ambayo ni ya muda mrefu. Lakini pia na magonjwa ya moyo, moyo unaweza kupanuka kwa sababu ya kusukuma zile nani kwa muda mrefu, vitu vimekwama sehemu, moyo unahangaika kusukuma. Kwa hiyo mwisho wa siku ikasababisha moyo kushindwa kufanya kazi yake na moyo ukashindwa ukafeli. Kwa hiyo hayo ni mojawapo ya madhara ambayo watu wanapaswa kuyajua Ili waone kwamba ugonjwa huu ni hatari sana, na haswa katika hii kanda yetu ya Ziwa ugonjwa huu ni mkubwa sana na tunapata watu wengi sana ambao wanalazwa kutokana na ugonjwa huu. Asante.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Ezu Media, unaendelea kutufuatilia kama ambavyo nimekuambia, lakini pia sio kwa Facebook tu, kama unatufuatilia kwa njia ya Facebook, lakini pia tuko Instagram, lakini pia tuko YouTube, tuko TikTok. Lengo ni kuhakikisha elimu hii kama ambavyo wewe mtazamaji wa mtandao ambao unautumia kutufuatilia umeweza kujifunza. Pia lengo ni kuhakikisha kwamba watu wengi basi wanaweza kuyafahamu haya, lakini kubwa zaidi wanaweza kujifunza ili kuwa salama. Tunaamini kwamba ili uweze kufanya majukumu yako yote, kitu cha kwanza ni afya, na ndio maana Ezu Media tukaja na kitu tunakiita afya kwanza. Ili uwe imara kiafya, basi na uchumi wako utakuwa imara. Sasa daktari, kwa kuhitimisha, tunapoelekea ukingoni, ni yapi sasa, ni namna gani mtu anaweza akapata matibabu? Yamkini mtazamaji naye anajiuliza, nikipata dalili hizi tayari nikaenda nikapimwa, je, kuna matibabu yoyote? Na kwa sababu tumeambiwa ugonjwa huu ni ugonjwa wa kurithi, je, mtu anaweza akatibiwa na ni matibabu yapi daktari? Karibu.
Asante. Kusema kwamba kuna matibabu ya moja kwa moja ya kusema kwamba kuna dawa na meza kwa ajili ya kutibu kabisa sickle cell au kuondoa kabisa ugonjwa huu, hiyo bado haijagundulika. Lakini tumeona yale madhara ambayo mtu anaweza kayapata kutokana na ugonjwa huu. Madhara hayo ndo tunaweza tukafanyaje, tukayatibu. Kwa mtu ambaye amepimwa akaonekana na sickle cell na amepata infection au amepata maambukizi, kuna dawa ambazo tunawapatia kwa ajili ya kuua yale maambukizi. Lakini pia kuna wengine ambao tunawapa kwa ajili ya kuzuia asipate yale maambukizi. Lakini kitu kingine, kuna supplement au virutubisho mbalimbali ambao tunapenda kuwapatia wagonjwa hawa, ambao hivi virutubisho vinasaidia katika uzalishaji wa chembechembe mpya tofauti na zile za cycle. Lakini mwisho kabisa kuna watu ambao wanaishiwa damu tunawapatia, tunawaongezea damu kwa njia ya kuwaongezea. Lakini pia tuna vipimo mbalimbali ambavyo vinaweza ukampima mtu akagundua mapema kama ana sickle cell au ana, ambayo itamsaidia yeye sasa kujua mapema na kutopata yale madhara makubwa baadaye kutokana tofauti na mtu ambaye bado hajafanyaje, hajagundua.
Mtazamaji, sisi ndio maana tunasema popote ambapo kuna uwezo mzuri wa kufanya kazi, lazima uhakikishe kwamba afya yako ni imara, ni bora, lakini pia inaimarika. Na kwa msingi wa jambo hili mimi ni kuahidi kwamba wiki ijayo, Jumamosi ambayo inakuja, tutaenda kuzungumza kwa habari ya mambo machache lakini kubwa. Tuangalie kifafa cha mimba ambacho tumeona hapa daktari ametuambia chanzo chake inaweza ikawa ni ugonjwa huu wa sickle cell ama selimundu.